Imeleta mafanikio na tumefanya operation kubwa sana. Kwanza nawashukuru wananchi wa mkoa huu wa Tarime Rorya kwamba wametupa ushirikiano. Maeneo yote muhimu ambayo mashamba ya bangi yapo wametuonyesha. Mashamba ya bangi madogo yanakuwa karibu na miji ya wananchi, lakini yale makubwa kabisa yale yanakuwa mbali kabisa maeneo ya wananchi. Maeneo yote tumeshaainisha na tumekamata kilo 151, kilo 70 za mbegu za bangi, watuhumiwa 6. Lakini vile vile tumekamata gunia moja la bangi ile ambayo iko tayari kwa ajili ya kusafirishwa na pikipiki moja ya yenye usajili wa Kenya yenye namba KME 791W aina ya Boxer ilikuwa inasafirishwa hiyo gunia la bangi. Sasa interest yangu ni kwamba hiyo gunia ya bangi ilikuwa inasafirishwa ni imesha tayari kwa ajili ya export. Sasa labda tuone, muangalie jinsi inavyopakiwa na inavyokatwa. Angalia inavyokatwa, utadhani kiwanda. Angalia inavyokatwa hivi hapa, angalia pembeni. Kwa hiyo tushakamata. Kilichobaki sasa ni operation tu ya kufyeka, na tumeomba wadau mbalimbali tushirikiane nao, ikiwa vyombo vya ulinzi wa usalama tutashirikiana nao kwa sababu mashamba bado ni makubwa. Mimi wito wangu kwao kwamba hii kilimo cha bangi waache. Mashamba ya bangi mtayaona kwenye picha, yanatunzwa vizuri sana, yanamwagiliwa, yanawekwa mbolea. Na imani wangepanda mahindi, wangepata mazao mara mbili ya haya bangi. Sasa ni wito wangu kwamba wangeacha hiyo biashara kwa sababu wataendelea kupata hasara. Hatuko tayari kuwaona wananchi wetu wanaendelea kufanya biashara au kilimo cha bangi ambayo sheria imekataa. Na wasidanganywe kwamba pengine sisi hatuwezi kufika, hakuna mahali ambapo pengine hatuwezi kufika. Hakuna mahali ambapo sisi tutashindwa kufika kwa sababu sasa hiyo wananchi wanatunga mkono, viongozi wa vijiji, wa mitaa. Kwa hili la bangi, madawa ya kulevya, kinachofurahisha sana kwa sisi polisi, haina itikadi ya siasa. Pengine watu ambao tulifikiria pengine walikuwa wako kinyume, pengine kwa mawazo ya binadamu ni tofauti. Viongozi wote wa vyama mbalimbali tunashirikiana nao katika kukomesha hii biashara ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ndio maana tunafanikiwa. Wananchi walikuwa hawatungi mkono, tusingeweza kufanikiwa. Tusingeweza kutambua mashamba yaliyoko mbali kabisa, eneo ambao huwezi kupita kwa pikipiki wala kwa baiskeli. Lakini wananchi kwa sababu wanaishi maeneo hayo wameshatupa ushirikiano na maeneo tulishajua vizuri.
SSP Hassan Mayo Omari ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Tarime na Rorya. Kama alivyozungumza afande RPC wangu, ni kweli operation hizi zinaendelea na zinagusa makosa yote ya nyara pamoja na madawa ya kulevya, kwa sababu kwenye maeneo yetu madawa ya kulevya ni common, wanalima. Kwa hiyo tayari kama alivyozungumza afande, tumeshabainisha mashamba na raia wanatusaidia kwa 100%. Naamini operation yetu ya bangi itaendelea zaidi ya hapa. Changamoto ni kama alivyozungumza, mashamba yako mbali na ni wajanja wanajua kwamba ni makosa, kwa hiyo wanaweka mashamba mbali kidogo na maeneo ya mji, kwa ufikaji wake unakuwa ni mgumu, lakini kupitia wadau mbalimbali, raia wema, tutaendelea kufanya operation hizi. Kwa hiyo wito kama alivyozungumza afande, waache biashara hiyo, waache kilimo hicho, ni haramu. Tutaendelea kukamata wakulima, tutaendelea kukamata wasafirishaji, tutaendelea kukamata na watumiaji vile vile. Kwa operation inaendelea sambamba na operation za ujangili, na pia tunatarajia kuendelea kufanya operation za pamoja kati ya task force au kikosi cha kitaifa pamoja na sisi wenyewe.